Haya jamani, kwa hali ya upole kabisa, leo nakuja na simulizi ya hii stori inayomuhusu bidada anayeitwa Babla ambaye alikubali kuolewa na tajiri mmoja anaitwa Don Caesar. Sasa nini kilimpata Babla na kwa nini alimfanyia hivyo Don Caesar? Sasa stori inaanza, tunamkuta huyo Babla pamoja na Don Caesar wametoka nje ya mji wanatalii, lakini walikuwa wanabishana hapo. Babla anaonekana kabisa hataki Don Caesar aende hospitali akatibiwe tatizo lake la uti wa mgongo ili aweze kutembea tena. Akachukua Don Caesar hapo simu akawa anapiga, Babla akanyang'anya, akasema hapa huwezi kumpigia mtu yoyote. Mzee Don Caesar akawa anasema basi Babla tusigombane, niache mimi nikatibiwe, unajua nimesubiria matibabu haya kwa miaka 15. Babla hapo anacheka, wewe huwezi kutibiwa kwa sababu mimi nipo hapa na wewe kwa sababu ya mali. Yani muda wote huu nimeolewa na wewe kwa sababu ya mali, nataka ni control kila kitu chako, sawa? Mimi sikukupenda wewe hata kidogo. Ne mzee kama wewe ni nani atakupenda? Unafikiri kijana kama mimi mwenye miaka 24 tu ninaweza nikawa na mahusiano na wewe kweli, upendo wa dhati? Kwa hiyo mimi nataka nikuache. Don Caesar hapa anasema bwana, usiwezi kunifanyia hivi, mimi nilikuwa na binti yangu, nimemwacha binti yangu kwa sababu ya kwako wewe. Akasema hayo ni mambo yako wewe, endelea kukaa, mimi naondoka zangu, sawa? Umesikia mzee? Bwana Babla akachukua gari kaondoka. Don Caesar hapo anasema bwana usiondoke, usiondoke, lakini wewe Babla. Sasa baada ya Babla kuondoka bwana, tumkuta binti mmoja huyu anaitwa Maria. Akawa anasema jamani, kuna watu wakatili, lakini mimi nisije nikaidai kelele nikamsaidia akaniingia majanga bure. Huyu binti alikuwa anaokota okota makopo hapo jalalani. Sio unajua tena maisha ya kuchakalika. Akawa anaona nitafanyaje sasa? Mzee anasema mimi siamini, yani mpenda kweli, nikajitolea nikaacha familia yangu. Akatoa na kofia akatupa hapo, akasema bora jua liniunguze upala tu mimi, niungue hata ubongo nife. Akawa analia anajutia, familia yake ameitelekeza, alikuwa na mtoto nini kamtesa tesa, akawa anataka kuondoka hapo. Ghafla yule binti Maria akarusha fuko lake la makorokoro hapo, alafu na yeye mwenyewe akanapanda, akasema vipi mzee? Mzee Don Caesar akasema asante binti yangu, afadhali nimekuona binti yangu, naomba unisaidie. Huyu Maria akawa anasema hapana, mimi ujue uoga na okota okota vitu kwa sababu ya kujitafutia mlo nini. Akasikia kwanza nakupa na pesa hizi, nakupa na pesa unisaidie niwahi kwenda hospitali kwa sababu madaktari wananisubiri mimi tu na matibabu haya ni muhimu kwangu. Binti Maria akasema huku ni mbali sana na huko mjini ni mbali pia, yani nitakupelekaje? Akasema kitu pekee naweza kukusaidia nikupe labda kopo la maji angalau ujipoze kidogo ujisikie afadhali, maana jua ni kali. Akasema basi sawa, na asante sana kwa sababu ya hiki kinywaji, basi hamna shida, kama unashindwa kunisaidia sawa, hamna shida, mimi nashukuru hata kwa maji. Lakini wakati binti anataka kuondoka akaanza kujishauri, da, hivi kweli nimtelekeze nimwache? Mbona haiwezekani hapo. Akarudi akasema vipi, unataka kunisaidia? Akasema binti Maria akasema basi sawa, ngoja nikusaidie wewe, utashika hivi vitu, makorokoro mengine ngoja niaache ili nikusaidie. Akawa anaondoka hapo, anamkokota taratibu. Sasa Babla baada ya kutoka kumwacha kule mzee Caesar, akaja kwa mpenzi wake kijana kwa kana mbusu, na huyu kijana ni dereva wa mzee Caesar, lakini wamempindua. Akasema hatimaye tumemiliki kila kitu. Babla akasema ndio, akawa anamchumu hapo. Simu ikaanza kuita ya daktari kule hospitali, akasema bwana pokea, pokea wasikilize wanasemaje. Akasema dokta, za saizi vipi unaendeleaje? Dokta kule akasema bwana mzee Caesar anatakiwa kwenye matibabu. Akasema haiwezekani aje, huku sisi tumepata ajali gari, kwa hiyo limepata accident kidogo. Yule daktari akasema basi sikia kwanza, natuma ambulance hapo ije kumchukua moja kwa moja. Akasema hapana, usije, yani mwacheni tu, kwa sababu hata hivyo yeye mwenyewe amesema hataki tena kutibiwa, hataki kutibiwa kutokana na uzee wake. Akasema bwana, kama ndio hivyo mimi sina chaguo tena, ni yeye mwenyewe ndo kachagua, mimi ngoja nikate simu tu. Akawa amekata simu hapo. Jamaa akasema safi sana, ndio maana nakupenda. Lakini binti akawa anasema mimi sina uhakika sana, roho yangu kama inaniuma hivi, yani nje ndani. Akasema hivi kweli mimi aliniamini, leo nakuja kumsaliti namna hii? Sasa hapa tunamwona mzee Don Caesar bwana na Maria wanaendeleza harakati za kusogea katikati ya mji. Don Caesar kachoka hoi, jua linapiga hapo. So akasema sikia kwanza, toka pale sijakuuliza wewe jina lako nani? Kwani wewe jina lako unaitwa nani? Huyu binti akasema mimi naitwa Maria. Akasema sero yako nzuri, Na jina lako zuri. Akasema sikia kwanza, kama nitakufa mwambie dokta wangu kwamba mimi akasema bwana hutakufa bwana, wewe unajiambia maneno gani? Huwezi kufa. Hapa inabidi tuendeleze na harakati za kutembea. Akasema basi sawa twende. Sasa kwa bahati nzuri bwana, kuna gari ikatokea hapo. Binti Maria akasema bwana, naomba umsaidie mzee. Mzee inabidi awahi hospitali. Udereva akawa anasema mwenyewe na mishe zangu. Akasema Maria, tafadhali tafadhali, mnaomba msaidie. Kama utamsaidia wewe ni nani atamsaidia? Tafadhali. Akasema mimi nitafanyaje sasa, mwenyewe na mishe zangu na haraka. Akasema sikia kwanza, huyu mzee kama akifa hapa basi wewe ndo utakuwa mnaingia kwenye hatia moja kwa moja. Huyu jamaa akamchungulia hapa kana basi mambo atasiwe mengi bwana, ngoja nimsaidie. Akasema njoo msaidie. Yule jamaa dereva akatoka, akawa amemnyanyua hapo mzee Caesar, mzee Don Caesar hapo akawa amenyanyuliwa, kiti kikawekwa huko nyuma. Akasema sikia, huwezi kuingia na nguo michafu hiyo, labda kama una nguo nyingine badilisha. Akasema hizi hapa basi, ngoja nibadilishe. Nikibadilisha nitaingia. Akabadilisha pale, akaingia kwenye gari, safari ikaendelea. Sasa huku tunarudi tunakuta madaktari wanabishana. Sasa hapa tutafanyaje? Don Caesar inabidi apate matibabu, lakini wakati wanaendelea kushauriana pale wafanyeje? Nesi mmoja akaingia, bwana kuna mgonjwa huku njoo faster. Kutoka nje wakamkuta bwana Don Caesar, akaita, sisi tumekupigia sana simu hatukupati, inabidi haraka twende kwenye chumba cha upasuaji. Lakini Don Caesar akasema subiri kwanza, umesikia Maria, usiondoke, kuna kitu nataka nikufanyie. Akasema tafadhali usimwambie mke wangu kwamba mimi nipo hapa, sawa? Wakawa wamempeleka kwenye chumba cha upasuaji. Sasa hapo moja kwa moja Maria akabaki hapo ameshangaa. Mzee kasema nisiondoke tena, mambo ya kucholeshana haya. Yesu unajua tena mtoto wa uswazi mambo mengi. Lakini dokta hapo nesi huyu akaja akasema bwana, kwani unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Maria. Sasa sikia kwanza, usiondoke hadi atapofanya matibabu, sawa? Akasema basi sawa, hamna shida, sitaondoka. Akasema sawa, kwani una familia yoyote? Akasema hapana, mimi sina familia yoyote, nipo mimi kama mimi. Akasema basi hamna shida, nitakuona baadaye, sawa, ila usiondoke. Dokta hapo akawa anaondoka zake, Maria akabaki hapo anashangaa tu, kachoka, si unajua tena ashazoea mishemishe. Huku harakati za kumpeleka Don Caesar kwenye matibabu zinaendelea. Sasa wakati Maria akajipumzisha hapo, nesi akaja, bwana sikia kwanza, kuna dharura hapa imetokea. Don Caesar kule ndani matibabu yameenda, amemwaga damu nyingi sana, lakini anahitaji aongezewe damu. Lakini wewe unajua group lako la damu, labda muongezee. Akasema basi sawa, hapa kama hujui group lako la damu, ngoja nimpigie mke wake. Bidada Maria akasema usimpigie, ngoja nipime mimi kama zinaendana basi. Akasema twende. Wakaenda kupima huko kwenye chumba. Akasema basi hongera sana, damu yako imeendana kabisa kabisa na Don Caesar, yani imeendana vile vile, group lenu ni moja. Akasema sikia kwanza, vipi sitapata madhara yoyote? Akasema hamna, hutapata madhara, yani unachangia tu safi na hutapata tabu. Sawa. Akawa anamfunga funga hapo kwa ajili ya kumtoa damu na ukweli hapo sasa matibabu ya mzee Don Caesar ataenda sawa. Akasema vipi, damu uliotoa inatosha? Akasema inatosha. Akasema bwana, mimi si unajua sina baba, kwa hiyo kumsaidia yeye ni safi. Akasema basi hamna shida. Sasa Maria hapa akabaki anaona mawenge tu, si unajua tena kutoa damu. Tunarudi huku tunakutana na Don Caesar kashafanywa operation. Vipimo vinaendelea, dokta wake hapa anampima pima, unaendeleaje mzee? Anaendelea vizuri, ukapumzika saizi. Joto lake safi. Ngoja niangalie vidole vyake vipo vimelainika au vimekaza, sija kama akaja nesi hapa akasema vipi dokta, anaendeleaje? Akasema anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri. Akasema basi hamna shida. Akawa amemletea kahawa hapo kidogo, akasema asante sana bwana, tunamshukuru Mungu operation imeenda sawa. Akikaa sawa, lakini inaonekana kama kuna tatizo fulani. Unajua mambo ya familia haya. Huyu nesi mwenyewe anasema ni kweli, kwa sababu hata yule binti alomleta inaonekana damu zake zinaendana na huyu mzee. Sijui kwa, lakini hapana, tusichukulie makubwa sana, asije yakawa makubwa yatuhusu. Kwa hiyo nesi akaondoka, dokta hapo akawa amebaki anaongea na Don Caesar. Don Caesar anaweseka hapo akapata ufahamu, akasema bwana nileteeni Maria. Kweli bwana Maria akaletwa hapo kwenye wheelchair. Mzee akashangaa, unatembea wheelchair vipi tena? Nashukuru sana kwa kujitolea kwako. Sijui niseme nini, umenisaidia kule, umenisaidia kunitolea damu. Akawa anamshika mikono hapo Au kama kuna bondi fulani inaendana lakini hayanihusu na mimi. Maria hapo akasema usijali. Akasema mimi Maria hapo anafurahi hapo, maneno matamu. So unajua Maria hajawahi kuhisi upendo wa baba, yani mwenyewe amekuwa mtoto wa mtaani tu. Akasema jamani, mimi mwenyewe huko nina furaha, nimekaa huko na kuwaza wewe tu. Ase hapa saizi namshukuru Mungu unaendelea vizuri. Don Caesar akawa anasema ndio hivyo, ni jambo la kushukuru sana Mungu. Yani kwa kweli nakushukuru sana. Yani umetokea kunisaidia vikubwa mno. Hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kunisaidia kama wewe. Yani kwa kweli. Akasema usiseme sana. Akasema mimi naacha niseme kwa kweli. Nina kila haja ya kusema kwa sababu umefanya mambo makubwa mno. Wewe umenisaidia kule, umekuja. Akasema bana, pumzika, jiangalia hali yako. Kwanza wewe ni rafiki yangu. Usiwe na wasiwasi yoyote, mimi nipo na wewe, wala usiwe na mashaka.
Sawa, kwa vizuri. Maria anacheka na tabasamu hapo, tabasamu mororo kabisa. Sasa huku tunamwona Babra pamoja na dereva wa Don Caesar wamekuja, wasaliti wakubwa wamekuja. Ah, jamani, mimi nilimwacha hapo, wewe ulimwacha wapi? Ulimwacha wapi? Baada ya kuona mambo magumu wakaamua kumfuata mzee, mambo yasiwe mengi. Wakasema Babra akasema mimi nimemwacha hapa, nimemwacha hapa kabisa na nina uhakika. Kama wewe uamini, ulimwacha wapi? Sasa atakuwa kaenda wapi? Akasema sikia kwanza na kofia, kweli kofia yake ni hapa. Imebaki kofia tu, yeye kaenda wapi? Sasa inawezekana kashaliwa mzee wa watu. Dereva naye akaidai amekasirika kweli, wewe yani huyu mwanamke kwa kweli huyu akawa anasema hapa, yani sijui nimfanyaje. Babra mwenyewe anasema mimi hapa nimechanganyikiwa kabisa, yani wanashikana vichwa tu, vichwa vinauma. Sasa tutafanyaje? Akasema utafanya, unamwambia ni wewe tumia akili, unaniambia wewe ni mwanaume. Ah, wewe mwanaume wapi? Mwanaume kwenye majanga. Akasema wewe mwanaume. Akasema sikia kwanza, nakuomba wewe usinitoe mimi akili, sawa? Nakuomba usinitoe akili, sawa sawa. Akasema sikia kwanza, tuondoke. Tusibishane bishane, tuondoke bana. Wakawa moja kwa moja wamepanda kwenye gari, wamefunga safari na kuondoka. Sasa jamani, hatujajua kama hawa walikuwa na lengo la kwenda kumchukua kumpeleka hospitali ama walitaka wamuue ili wapoteze ushahidi kabisa. Kipande cha kwanza jamani kinaishia hapa, nitaleta kipande cha pili, ila tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare pia, kwa sababu mambo mazuri yapo hapa.
Katika shamra shamra za alfajiri, upepo mwanana wanipulizia.